Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye kipindi cha leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana. Tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa bwawa la kuogelea, swimming pool. Sasa hivi ndio habari ya mjini. Kwa fahari ya nyumba tuna vitu vizuri sana leo. Tunaangalia kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapamba chumba chako, ukatengeneza vipi, mashuka gani uyatumie sasa hivi, na kitanda chako kitandike vipi ili kuendana na wakati. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye Instagram, kwenye Twitter pamoja na Facebook, andika EAST Africa TV. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika basilisa_john na utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Nikukaribishe sana katika kipindi cha ujenzi. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukajenga bwawa la kuogelea. Tuko hapa na mtaalamu ambaye atatuambia kuhusiana na jinsi gani bwawa la kuogelea kwanza likoje, linajengwa vipi na kwa nini basi uwe nalo kwenye nyumba yako na litakusaidia nini katika maisha yako ya kila siku. Mhandisi, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana.
Mambo vipi?
Salama kwema.
Za kazi?
Nashukuru Mungu.
Mtu akikuona hivi anaweza akafikiri mwanamuziki, lakini wewe kumbe ni engineer bwana.
Mimi ni engineer. Wengi sana wanapata changamoto wakiniona, wanaona kwamba wewe kweli ni engineer wa swimming kutokana na nilivyo, lakini ni mchawi mwenyewe na ni fundi mwenyewe.
Kumbe wewe mchawi kabisa, umehama kwenye utaalamu.
Mchawi, mchawi.
Kwenye ujenzi kuna kuwa na vitu vingi, lakini hem tuambie kwenye upande wa bwawa la kuogelea au swimming pool. Kwanza unahitaji eneo la ukubwa gani ili mimi niweze kujenga swimming pool?
Swimming inategemea na eneo lako lolote lile, tunakujengea swimming kutokana na eneo lako lilivyo. Na kuna design tofauti tofauti za swimming. Kutokana na eneo lilivyo, sisi tunakushauri bwana, swimming yako kutokana na eneo lilivyo inatakiwa likae umbo hivi, inatakiwa likae kama korosho, ama ikae kama ndizi, ama ikae kama namba 8 square yote. Kwa hiyo tukiangalia tu eneo tunakushauri hivyo. Kwa hiyo haichagui ni eneo gani ambalo la kujenga swimming.
Kumbe swimming unaweza ukajenga hata ndogo tu.
Unajenga ndogo. Kuna wengine wanajenga swimming ya mita 4 kwa 4 kwa 2 kutokana na gharama na kutokana na eneo, kwa sababu swimming ukiwa nayo, mtu anayemiliki swimming sio kwamba ni bei rahisi, kidogo bei kutokana na eneo lako lilivyo na swimming unaitaka na budget ndio ipo hivyo kutokana na eneo.
Wow. Okay. Gharama zake zinakuwa kubwa zaidi kuliko nyumba.
Hapana, nyumba inakuwa na gharama, lakini kutokana na ilivyo ndio maana inaitwa swimming, ujenzi wake kidogo na process nyingi. Na ndio maana kitu ambacho kinajengwa kwa mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu mpaka miwili, basi ujue hiyo sio kitu rahisi sana, sababu kuna stage nyingi za ujenzi wa swimming. Kwa hiyo hata vitu vinavyotumika kidogo ni vya gharama.
Stage ya kwanza kabisa ni stage gani na mpaka inakamilika?
Swimming ina pati tatu, yani ina sehemu tatu. Ina sehemu ya shallow, ina sehemu slope na deep. Kwa hiyo huku shallow ni sehemu ambayo ile maji madogo ambayo kwa rika tofauti tofauti huwa wanaoga, na deep ni wale watu ambao wanajua kuogelea wanaenda kule kwenye deep. Kwa hiyo haichimbwi level moja labda kwamba kina kimoja kutoka moja au sehemu nyingine, hapana. Inakuwa na shallow, slope na deep. Yeah.
Okay. Na tukishamaliza kuchimba.
Ukishachimba ile ardhi, kwa sababu baada ya kuchimba ukishajenga tofali unasuka nondo. Kwa hiyo zile nondo huwa hatuziweki, hazilali kwenye hali zile ambayo original. Lazima nondo tuilaze sehemu ambazo ziko safi. Ndio maana tunaweka ile branding kidogo ili kuzuia ile nondo isije kalala kwenye hali zingine.
Okay.
Yes.
Wengine huwa wanamwaga mchanga.
Mchanga unamwaga kutokana na ardhi. Kwa mfano unaweza kukuta kuna sehemu ya mfinyanzi, lakini hata kama kuna unamwaga mchanga na sehemu ya mfinyanzi, kwa sababu ukimwaga mchanga sehemu zingine ardhi huwa inakatika. Kwa hiyo unatanguliza huo mchanga, unaweza kutanguliza mchanga na ukamwaga branding na ukasuka nondo.
Baada ya kusuka nondo sasa, na ni nondo za milimita ngapi ambazo mnaweka?
Hili swala la nondo linategemeana na swimming tunaijenga sehemu gani. Lakini ardhi ya chini ambayo ni ngumu, haina asili ya ufinyanzi nini, ni sehemu ngumu, hii huwa tunatumia nondo hata za milimita 10 na milimita 12.
Na inahitaji nondo nyingi.
Inahitaji nondo nyingi. Kwa mfano Swimming hii ya mita 12 kwa 6 tunahitaji nondo tani 2. Yeah, tani 2. Kwa hiyo
Na kwa bei ya nondo ilivyopanda sasa hivi inakuwaje?
tani 2, tani moja milimita 10 na nondo kama 135. Kwa hiyo mara mbili kama nondo 270. Kwa hiyo takiwa zisuke kwa sababu swimming ina uimara mkubwa, kwa sababu kuna watu wanajirusha wanaoga. Kwa hiyo ile maji kwenye kutikisika kama ukuta uko strong inaweza kusababisha leakage kubwa ya kupotea maji.
Kwa hiyo sababu kubwa inachofanya mnaimarisha zege la kwenye nondo pale ni kwa sababu ya kuzuia maji yasiweze kutoka.
Tunapojitahidi kufanya kazi na watu wateja, huwa tunawapa waranti wa kazi. Sasa mimi mteja waranti wangu nampa miaka 4, 3 mpaka 5. Kwa hiyo huwa na uhakika na ile structure nayoijenga ni imara. Kwa hiyo nikiweka material ambayo ni machache sana napata changamoto. Kwa hiyo lazima niimarishe hilo, bora nipate hasara kidogo kuliko kazi ya mteja iliweze kuwa imara.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, taaluma ni taaluma tu, na kwenye kila jambo kuna mchawi wake, kama ambavyo yeye anakuambia hapa, yeye ni mchawi wa swimming pool, ameshakuwa nazo, ameishi nazo, anakaa nazo, anajua kila kitu kwamba ukifanya hivi itatokea vile, na ndio madhara ambayo yanatokea. Kwa hiyo ndio maana tunasema tumia wataalamu kujenga nyumba ili kuhakikisha kwamba unapunguza gharama za ujenzi. Kumtumia mtaalamu sio kuongeza gharama, ni kupunguza gharama. Badala ya kuvunja, basi unatumia gharama kidogo na kitu chako kinakuwa bora. Na baada ya kumwaga zege sasa pale na swimming pool yako, kinachofuata ni nini?
Baada ya kumwaga zege tunajenga tofali. Tunajenga tofali lile umbo yani kama bakuli sasa tunajenga. Baada ya kumaliza kujenga tofali ndo tunakuja kusuka nondo. Tukishamaliza kusuka nondo ndo tunakuja kuanza kazi ya plumbing ambayo ni mabomba ambayo maji ya kuingia na kutoka na vitu vingine.
Okay.
Baada ya kumaliza hapo kufanya plumbing ndo tunakuja kumwaga concrete ambayo ni zege ya chini, ambayo ile zege na sentimita 15 sawa sawa na inchi 6. Ili kufukia zile nondo za chini kwanza. Baada ya kumaliza kufukia zile nondo za chini ndo tunakuja kuanza formwork ambayo ni shuttering kwa ajili ya kufunga ukutani, marini na mirunda nini na nini, ili tuje kumwaga zege baada ya tofali na marini katikati ndo tunamwaga zege.
Labda mtaalamu tuambie hapa, kuna tofauti ya bwawa ambalo ni la kwa ajili ya matumizi ya familia na ambalo ni commercial kwa ajili ya biashara.
Utofauti upo kwa sababu ukiwa na swimming kama hiyo ya commercial ina maana lazima uwe na lifeguard. Mfano leo ni sikukuu labda ya Pasaka, kuna watu wanatembelea wanaenda kuoga, lakini lazima uhakikishe ulinzi wa lifeguard ambaye anakaa eneo la ile swimming kwa ajili ya kuangalia watu ambao wanaweza wakapata bahati mbaya hawawezi kuogelea wakazama hivyo. Kwa hiyo tofauti na swimming ya familia na ile ni kwamba familia wengi sana huwa wanaweka yani kima kidogo, kina kile cha kuogelea. Sawa, wengine wanaweka deep ya dive, wengine wanaweka maji mafupi. Kwa hiyo utofauti unakuwa hivyo na gharama pia inakuwa tofauti.
Na twende kwenye finishing part. Naona swimming pool zote huwa zina muonekano kama wa blue.
Blue, Yes.
Kwa nini?
Ile ni tiles tu. Kuna mtu mwingine anaweza akajenga tangastoni kwenye swimming. Yeah, ile ni style ambayo ipo na pia sio style. Kutokana na soko letu la Tanzania, tiles nyingi ni zimekuja mfumo huo. Tiles za light blue. Kwa hiyo ukitia maji na kwa vile na zile tiles ni special. Sio kwamba swimming zinajengwa tiles zozote zile ambazo unaweza kaenda Kariakoo kazinunua wakajengea swimming, hapana. Ile ni special tiles.
Na faida ya ile tiles ni nini tofauti na tiles zingine?
Faida ya ile tiles kwanza, ile tiles ya swimming huwa hainyonyi maji. Kwa mfano kama ukiangalia kuna ujenzi wa tiles za kawaida, unaweza ukaona fundi amezichukua ameziweka kwenye beseni, yani anaziweka ili zinyonye maji. Umeona? Lakini tiles ya swimming hata kama ukigeuza hivi nyuma ukiweka maji hivi leo, kesho utakuta vile vile haiwezi kupotea. Lakini tiles za kawaida ukichukua maji ukiweka kesho hayapo. Kwa hiyo tiles ni special kwa swimming tu.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, huyo ni fundi Suleiman, ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi wa swimming pool na ni mhandisi. Anasimamia kazi hii kwa ubora kabisa, anajua vipimo na Ratio za kutosha na kuhakikisha kwamba swimming pool yako inadumu kwa muda mrefu na anakupa guarantee. Hem, tuambie Selemani, wewe unapatikana wapi? Kazi zako unazifanyeje? Na Watanzania wanaweza wakawasiliana na wewe kwa njia gani?
Naitwa Selemani Mohamed Mkopoka, ni fundi swimming pool kutoka Tanzania. Najenga swimming pool yoyote ya aina yoyote, najenga swimming kwenye mahoteli, najenga swimming kwenye nyumba za kawaida, najenga swimming sehemu yoyote ile ambayo hunayo mteja. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii Swimming Pool TZ. Namba zangu za simu 0682 16 46 81. Napatikana namba nyingine 0655 16 46 81. Jenga na Swimming Pool TZ, usiogope gharama, mtu yoyote anaweza kwa bei rahisi. Ni mimi Swimming Pool TZ, mchawi wa maswimming Tanzania mzima.
Mtazamaji, unaweza ukanitumia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Pia unaweza ukakiona kipindi hiki cha ujenzi kwenye YouTube ya East Africa TV, pia ukatoa maoni yako pale. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilista_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.